Wapi labda michoro iko wapi?
Umeshapewa mara nne kisheria, ndio ya mwisho. Sasa wewe tueleze unamaliza kazi lini?
Naomba nikuhakikishie mkuu wa mkoa, mimi tarehe 18 mwezi wa 12 nitakuwa nimekabidhi.
Tarehe 18
Mwezi wa 12.
12, ambao leo tarehe ngapi?
Ndio.
Leo tarehe 28.
28. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa siku ngapi hapo? Hizo 20.
Ndio.
Usinidanganye, mpaka tarehe 30. Usiku wa deni haukai kucha na muongo muongozi.
Sawa sawa.
Mpaka tarehe, amesema tarehe 18, mimi nimempa mpaka tarehe 30.
30.
Jamani, mmesikia? Si huruma hiyo?
Ndio.
Mimi sasa nimekuongezea siku 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo tarehe 30 ndo mwisho. Mimi nitakula mwaka mpya huko, nitakuja hapa tarehe 3. Sawa? Kwa ajili yako tu.
Ndio.
Tukague.
Majina yake ni ngapi?
Ijumaa. Kwa hiyo hapa nafikiri anategemea kumwaga Ijumaa.
La kwanza nimepita kuona ujenzi wa jengo la utawala katika wilaya hii au halmashauri ya Kwimba. Halmashauri ya Kwimba ina historia ya muda mrefu, ni wilaya ya muda mrefu, ni wilaya kongwe. Kwa hiyo kwa kuelewa umuhimu wa halmashauri ya Kwimba kwa historia yake, ndio maana zimefanyika jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wilaya ya Kwimba mnapata jengo zuri la kisasa la utawala hapa tulipo. Lakini kumekuwepo na kusuasua kwa ujenzi wa jengo hili, na kusuasua kwake kuna sababu nyingi zinaelezwa. Maana kabla sijaja hapa ilibidi nitafute taarifa nyingi sana kuhusu jengo hili. Sasa azma yetu ni kuhakikisha sisi tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tunasukuma hizi project zitimie, na tunaangalia usimamizi wetu kwa mujibu wa sheria, mikataba inasemaje. Kwa hiyo mkandarasi leo umechelewa, umeshaandikiwa mara 4, lakini unasema ili ukamilishe ni tarehe 18. Sasa mimi nimesema kisheria hakutakiwa tena kuongezwa, lakini mimi nimeangalia tu namna ambavyo malipo yalichelewa kidogo, ndio maana nimekubali kwamba twende naye mwisho tarehe 30. Yeye akamilishe tarehe 18 kama anaweza, lakini mimi kiserikali, ili uchukue hatua mkurugenzi tarehe 30. Tarehe
30 mwezi wa 12.
nina maana kubwa sana mimi kufanya maamuzi haya, tutakuja kuyaona baadaye. Na maana kubwa sana nimefanya maamuzi hayo na mkandarasi uyatafakari. Maana mimi nilianza jana nikasema huyu mkandarasi shida ni hii halmashauri ya muongee lugha moja, mnabebana na nini, afukuzwe. Nikaendelea kupata information, lakini ngoja leo umeamka vizuri, huko ulipoamkia leo umeamka vizuri, usimwache huyo mganga. Na mimi nitamwambia Chagu ule aliyeko kule mkoani, ili ni eneo muhimu sana kulifuatilia. Ifika tarehe 30 shughuli yake imekuwa